Sasa vipi kuhusiana na mdogo wako, kwa sababu sawa ametrend vizuri, lakini kuna hizi kiki zingine anakuwa anazitafuta za kusema kwamba anadate na wanawake za watu, sijui anadate na mke wa Follow, mara mwanamke mwingine anadai kwamba ana ujauzito wake. We kama kaka, hizi haya maswala au haya maneno yani yanayotrend mitaani zaidi zaidi, we kama wewe unaongelea vipi kuhusiana na haya maneno?
Follow ndo nani?
Follow ni msanii naye kama alivyo mdogo wako.
Mi sijui kama kuna mtu anaitwa Follow na sio yeye tu, wengi siwajui.
Umfahamu? Kwanza nikwambia Nyago naye pia umfahamu.
Mimi Nyago simfahamu, namsikia.
Ni BIN K TV online hapa. Leo tumebahatika kumpata kakake na Rizy Khan, tupige naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi ya mdogo wake, au hapo kabla alikuwa na yeye pia alikuwa ni mtu gani au alikuwa anajishughulisha na nini. Wewe bro, inakuwa vipi?
Ya salama.
Mzima?
Ya niko poa.
Yes, naona umeshaini nini nyamwezi fulani au sio?
Amna, nimevaa kama kaka wa familia. Mimi ni kaka wa familia.
Wewe hapa ndo mkubwa katika familia.
Hapana, mimi niko mbele ya Rizy Khan, lakini juu yangu kuna watu wengine.
Wewe ndo ukiwa wewe afu ndo anafuatia Rizy Khan.
Yeah.
Yes, hapo kabla kakake na Rizy Khan. Kwanza nimesahau kidogo. Kwanza ndo anakuita nani vile?
Mimi naitwa Alfred Maganga.
Alfred.
Maganga, Alfred Maganga.
Alfred Maganga. Yes, Alfred, yani hapo kabla Alfred alikuwa ni mtu gani?
Mimi nilikuwa Alfred Maganga kama nilivyokuwa tu.
Yes, labda ulikuwa mwigizaji, mwimbaji kama mdogo wako, ulikuwa unajishughulisha na kitu gani hapo kabla zamani?
Sio kwamba nilikuwa mpaka leo, mimi ni mwigizaji.
Yaani mpaka leo bado naelewa sana.
Ya, mimi ni mwigizaji. Lakini pia mimi ni director. Na direct maigizo, vitu kama hivyo.
Yes, yeah, ulikuwa una yani masuala yako ya kuigiza ulianza mwaka gani, ulikuwa mwezi wa ngapi au ni kipindi hiki hiki ndio umeanza masuala ya sanaa?
Nimeanza kuigiza 2007, ningali mdogo sana, ilikuwa ni Januari tarehe 25, ambako nilidumu mpaka leo hii. Lakini kuanzia 2007 mpaka 2017 ndio ulikuwa mwisho wangu wa kufanya maigizo katika kambi. Kwa hiyo baada hapo nikawa ninaenda huko na
Unafanyia huko maeneo mbalimbali na wasanii wengine wengine.
yeah.
Vipi sasa kuhusiana na kazi? Kazi kwa mpaka sasa hivi unavyoiona zamani na mpaka sasa hivi, yani mafanikio unaona yako wapi kwanza?
Zamani kulikuwepo shida kidogo upande wetu sisi waigizaji kwa sababu hakukuwepo media kama hivi, lakini pia kukuwepo mambo mengi sana ambayo sasa hivi yapo. Kwa hiyo kipindi kile tulifanya shughuli kwenye kazi ngumu sana, mazingira yalikuwa ni magumu.
Yaani mpaka mtu aje kutoboa inakuwa ni kitu kigumu sana.
Ilikuwa ni ngumu sana. Kwanza mara nyingi tulikuwa tunadili tu na uigizaji wa majukwani. Hivyo ndo tulikuwa tunadili nayo.
Sababu ile ukialika mtu anakuja kuona, anakuja kujua ah, kumbe huyu ni mwigizaji.
Ni mwigizaji, na ulikuwa mwigizaji mgumu, uigizaji mgumu sana kwa sababu uigizaji wa jukwani ni mgumu sana kuliko wa TV.
Kwa nini unasema ni mgumu?
Vitu vyote unaonesha action, unaona kila kitu unaonesha wazi, kama ni kulia unalia pale. Sio kwamba ukitaka kuigiza huku unacheza filamu unaandaliwa machozi. Sasa pale ilikuwa uandaliwi, unalia lia unalia kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni uigizaji mgumu sana, uigizaji wa jukwani. Yeah.
Kwani unaweza ukaniambia hata kidogo jina lake la Rizy Khan limetokea wapi, au labda kaka ndio umempa lile jina?
Haujawahi kuzungumza naye akakwambia, ukamwambia jina lako la Rizy Khan lilitoka?
No, sijawahi kumuuliza kwa sababu bora hata na wewe umenikumbusha, ndio maana nikaona bora hata niongelee na wewe kidogo uweze kunisaidia hata kidogo.
Alikuwa na majina mengi sana wakati anatafuta njia zake za mziki baada ya kupata baraka kwa familia. Lakini kama kaka nilimwambia kwa sababu umekuwa na baraka za familia, nitakutengenezea jina nzuri ambalo litakupa nyayo za maisha kupitia mziki. Utaitwa Rizy Khan. Ilikuwa ni jina fulani ile ambalo ye kuna vitu ambavyo aliunganisha na mimi vitu ambavyo tuliunganisha wote tukapata jina, na nikamwambia ile jina ndo jina litakufanya wewe. Acha hivyo malavo, alikuwa anaitwa Lava Boy kipindi kile, ana dance, alikuwa na dance. Nikamwambia no, acha kudensi, tufanye sasa uwe msanii, uwe unaimba, kwa sababu walio wengi sana madancers huko mwanzoni walikuwepo, wakina Jason Derulo, wakina Chris Brown walikuwa madancer, lakini wanaimba ndo kulikuja mafanikio. Basi na wewe unatakiwa kuwa unaimba. Kwa hiyo swala la kuimba lilipokuja ndo nikatakiwa nimtengenezee jina sasa. Nikamwambia utaitwa Rizy Khan. Ile Khan ni maana ya Kihindi, Ila ile Rizi sasa mimi ndo nilomwambia sasa, kwa sababu wewe unapenda sana mapenzi na Wahindi ni sehemu wanapenda sana mapenzi, na ile Kani imetoka Uhindini, sasa mimi nitakupa ile Rizi ili tuunganishe iwe Rizikani, ikawa Rizikani.
Kwa mdogo wako anapenda sana mapenzi. Kwa nini umesema hivyo?
Mdogo wangu, na hata sio yeye tu, ni hata mimi. Ya, lakini mimi nili sio kupenda wanawake, kupenda mapenzi ina maana ni kitu ambacho unapenda kitu fulani.
Yes.
Kwa sababu unaweza ukapenda mapenzi afu ukawa mtu wa mapenzi mapenzi, sio hivyo. Yeye anapenda mapenzi lakini sio mtu wa mapenzi. Kwa hiyo hata na mimi before nilikuwa hivyo, nilikuwa napenda sana kusikika watu wananiongelea ongelea sana mapenzi mapenzi, lakini kila kulipokucha maisha yalienda yanabadilika na yale maisha yakaisha. Lakini yeye mdogo wangu ni mtu anapenda sana mapenzi, kwa hiyo ndipo palipokuja hilo jina la Keni, ile Kani ile. Alafu mimi nikamuongezea ile Rizi ikawa Rizikani.
Sasa uliwaza nini mpaka umuite Rizikani? Au ile Rizi ulikuwa na rafiki yako ambaye anaitwa Rizi au hivi na hivi?
Hapana, baada ya kupata baraka za familia ndipo kulipokuja lilo jina. Ni jina lina maana mengi sana, nikikufafanulia lina maana mengi sana.
Hatutamaliza sasa hivi.
Siku nyingine utanihitaji nitakwambia maana yake.
Okay, poa, nakubali. Sasa vipi kuhusiana na mdogo wako, kwa sababu sawa ametrend vizuri, lakini kuna hizi kiki zingine anakuwa anazitafuta za kusema kwamba anadate na wanawake za watu, sijui anadate na mke wa Follow, mara mwanamke mwingine anadai kwamba ana ujauzito wake. We kama kaka, hizi haya maswala au haya maneno yani yanayotrend mitaani zaidi zaidi, we kama wewe unaongelea vipi kuhusiana na haya maneno?
Follow ndo nani?
Follow ni msanii naye kama alivyo mdogo wako.
Mimi sijui kama kuna mtu anaitwa Follow na sio yeye tu, wengi siwajui.
Umfahamu? Kwanza nikwambia Nyago naye pia umfahamu.
Mimi Nyago simfahamu, namsikia. Lakini kuna,
Hata nikwambia KD naye humfahamu.
naomba nikuambie kitu kizuri. Mimi niko kwenye heji tofauti na hao. The next kwamba mimi niliondoka sana. Nilivyoondoka huko, wakati nilirudi nikakuta kumesha kuwa masuala ya music. Kwa hiyo sijui ni nani ni nani ni nani. Siwajui kifupi. Lakini mdogo wangu mimi nilimjua kwa sababu ni mdogo wangu wa damu. Na sisi ndo tulimpa baraka za familia. Lakini pia kuna mtu anaitwa P-Boy, yule is my young brother. Ni mdogo wangu na
Kwa nini P-Boy umesema ni mdogo wako? Kwa nini P-Boy hafla Laisla, lakini unajua kama anaimba, si ndio?
namjua, najua anaimba na kazi zake.
Na kazi zake pia unazifuatilia.
Ni msanii mmoja ambaye mimi ninafuatilia kazi zake.
Na unampenda sana.
Hata nikiwa huko nako kwa Dar es Salaam, yeye ndiye mtu ninayefuatiliaga. Mimi siwezi kukuficha. Hata mdogo wangu kipindi hicho anaanza, nilikuwa sikujibezi sana, lakini kipindi hichi ndo nimeanza sasa kuwafuatilia Grand Music wanafanya nini. Lakini mimi nilikuwa namsikiliza msanii huyu ambaye anaitwa P-Boy. Na hata walitoa wimbo wao unaitwa Dunia. Mimi siwezi kusema nikudanganye. Nilimtafuta kwenye simu nikamwambia, umeimba vitu vya maisha yetu sisi ambavyo vimetutokea katika familia. Sina chochote lakini nitakushukuru tukionana ili nikusaidie hata mawazo. Ni msanii ambaye ndiye nafikiria. Ina maana sikujua wakati nilikuja kusikia kuna watu wengi wengine siwajui, nikasema kumbe kuko hivi, lakini mimi tu nilikuwa namsikiliza P-Boy. Kwa hiyo mpaka kwenye simu yangu kuna nyimbo tu za P-Boy na Grand Music, kwa sababu tayari nimeshajikuta ni familia. Lakini wengine wote,
Ila nyimbo zingine hutaki kuzifuatilia na wala hutaki kuweka katika simu yako.
ina maana simu yangu haitokuja kuwa na wimbo wowote wa mtu. Kwa sababu zaidi ya Grand Music na sio Sreka Time.
Zaidi ya Grand Music na Striker Team. Striker Team ambao ni na timu ya P-Boy.
Sio timu ya P-Boy.
Au muziki wa P-Boy.
P-Boy, mziki wa P-Boy. Na mziki huu ambao mdogo wangu anafanya pamoja na kundi lake. Ndo mziki ambao unaweza ukautoa kwenye simu yangu. Lakini masuala mengine mote hapana.